Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tunakutafuta tumekutana kwa mazuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Mange Kimambi pamoja na mrembo Hamisa Mobetto. Magari ya Hamisa Mobetto bana, ile range mpya na ile range ya zamani zote bado zipo, na kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto ameweza kutoka na msafara wake wa range, kama ambavyo Mwijaku anamuita sasa hivi tunamuita Mama Marenji, Mama Marenji kwa sababu ana range 1 and 2 alafu zote ni Mobetto, ila moja ina namba E, ila nyingine ina Hamisa Mobetto. Mambo ni moto kweli kweli. Sasa Mange Kimambi bana ameweza kushtuka baada ya kuona lile gari lile lingine range nyingine bado Hamisa Mobetto hajaiuza, bado yupo nayo. Kutoka sasa wa Instagram wa dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kuposti hiyo video ikimwonyesha Hamisa alikuwa ndani ya chuma, alikuwa ndani ya vyuma vyake hivyo akienjoy kweli kweli, akielekea kwenye tukio moja makini ambalo alikuwa amepewa mwaliko. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hebu tuangalie kwanza video ambayo dada wa taifa ameweza kuzipost kwenye page yake ya Instagram. Hamisa kama Hamisa kwenye ubora wake, afu tuone pia alichokiandika ni nini dada yetu huyu dada wa taifa Mange Kimambi kwenda kwa dada Hamisa Mobetto. Kavita kuangalia, akaja akasema kwamba nyie, kumbe ile renji ya mwanzo haijauzwa. Mimi nilizani kauza ile ya mwanzo ndo akaongezea akanunua hii mpya. Uwi, kumbe ya zamani sasa hivi inamfuata nyuma ni full msafara. Akanyosha imu, akaweka emoji ya mikono, akanyoshia mikono mwanadada Hamisa Mobetto kwamba huyu dada ni kiboko. Akasema kuda dek shikamoo Hamisa, akamnyoshia mikono. Nyie Hamisa ana msafara wa renji ya jamani, nimekoma mie, nimekoma mimi. Hamisa sasa hivi ana msafara wa renji, si mnaelewa? Hamisa sasa hivi ana msafara wa renji. Huyo ni Mange Kimambi anakwambia, anamnyoshia mikono dada. Sasa kama Hamisa, hiyo renji ya zamani nitumie dadako nilinge nayo nikiwa naenda kubeba boksi usafiri hadi Marekani, wa Tanzania wanaonipenda watanichangia. Haki ukinitumia hiyo nitakuwa chawa wako milele. Asa kwamba jokes aside, jamaa tuwekeni utani pembeni. Katika wanawake wote waliotoka na Diamond hakuna aliyo level up kama Hamisa Mobetto. Katika wanawake wote ambao wameshatoka na Diamond hakuna mwanamke ambaye ame level up kama Hamisa Mobetto. Yule boss lady wa kuforce akae kwa kutulia, suni anaachwa nyuma na vifeki Gucci vyake. Manake Zari the boss lady, kwamba yule boss lady wa kufake basi akae kwa kutulia, suni anaachwa nyuma na vile vifeki vyake, viguchi fake, viguchi fake vyake na kimume kifala kile. Sisi huko tuko na wanaume wa maana bwana we boss lady, alafu uweze pata bwana wa maana, unavuliwa chupi na vinuka mikojo. Boss lady unashindwa kupata mwanaume wa maana. Kwa hiyo inabidi utulie kwamba Hamisa this time anaenda kukupiga chini kabisa, anakuacha nyuma. Wasema you Mange, you don't want to start with talking now, she is a little crack. Wasema kumbe kwenye app kuna mbambamba vile, yaani najiuliza kwa nini sikujua mapema. Mange umeshindwa kumchukia Hamisa, umeacha kumsema vibaya nao unamsifia. Okay, huyo akaja Hamisa akaja kumwambia, huyu hapa Mange Kimambi akaja kumwambia kwamba we naye sijawahi kumchukia Hamisa na sitokaa nimchukie Hamisa, ila app ndo inaleta shida.
Najikuta naandika habari hata za watu ninawapenda, ila habari za Hamisa huwa naandika huku natoa machozi, sio kama nikiandika habari za Bitkunao, umbea wa Bitkunao au wa Faiza huwa anavaa kijola kwanza ndo naandika ili niwe kwenye mood ile hapo ndo ya kulaumiwa. Maana hata wiki ijayo nikipata umbea wa Hamisa nitaandika tu, ila kwa shingo upande huku naumia. Nyie njani mbaya kwelikweli. Hamisa akaja anasema kwamba mimi vile huwa nampenda Hamisa jamani, yani nasikia raha jamani. Wasa kwamba kesheni basi muombeni kwa maana hamjui saa wala okay. Tena tukisha tukiomba maana hatujui siku wala saa. Huyu anasema kwamba nyota ya Hamisa haibadiliki dadek, ndio maana ile familia wanamchukia, yani ameshindikana. Wamezoea kuiba nyota za kila watu, lakini huyu dada ameshindikana kuibika. Huyu anasema kwamba habari Zari yako na renji zake za kujinunulia utamwongelea, lakini hubadilishi status zake. She is a real boss lady na huwezi futa hiyo, ila tu utashikwa na kwashakoo ya mdomo hadi ujinyonge na ulimi. Unatamani sana Zari kuwa chini ya maisha yako. Wasa kwamba hiyo renji mpya nasikia haitumii mafuta, haki shemeji, ukifa hauozi. Wasa kwamba dada Mange, naomba utuheshimu basi sisi vijana wa mama. Wasa kwamba mashallah, Hamisa kipenzi, Allah zidi kukupa vyenye heri, wafunge midomo wasiokupenda. Hamisa endelea kubarikiwa tu hadi uketishwe na wakuu waliokudharau. Ni wakati wake jamani, mwacheni afurahie maisha. Nikiwa mkubwa na mimi natamani niwe kama Hamisa Mobetto. Wasema Vera kama Vera mkuje, mimi ninayo nataka milioni 250 mazungumzo. Yani hapa ninaota Hamisa Mobetto kanipa mzigo na mpiga chuma. Jamani, watu wana mambo. Wasi kwamba Hamisa kwa sasa ni kiboko kwelikweli. Wasi kwamba halafu yule aliyekuwa anamtabiria kununua Range baada ya kuibua mambo ya madawa ya kulevya tayari kashanunua, bado kujenga gorofa tu. Wasi kwamba Hamo abadilishe ule msemo wake wa kusema Kajala 1 and 2 tena zote ni range, sasa hivi ni Hamisa 1 and 2 tena zote ni range. Wasi kwamba imekuwa muda mrefu nimesikia watu wakikutana. Okay. Wanasema kwamba huwezi kunenepa isema Kimambi, unapenda sana kuchokoza watu hata ambao hawana makosa. Sasa Zari ameingiaje hapo? Zari ameingiaje hapo? Naona umeshakuwa ni mtu ambaye kila siku lazima umzungumzie Zari. Sijui huyu mwanamke alikukoseaga nini, hata siku moja kumtoa mdomoni mwako nashindwa. Wewe mwanamke una roho mbaya sana. Wewe una roho mbaya kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe comment hapo chini panel, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa na video zote ambazo tunapita nazo kila wakati, unagusa maandishi ya subscribe, baada ya kutokea makingo na gusa mara moja, maana kama kumehakikisha kabisa kutani on notification kila unapopostia, uone kwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Usahau like and comments ili kuendelea kuenjoy taarifa hizi ambazo tunapita nazo daily. Ciao.